Na kuna makundi ndani ya usafirishaji. Makundi hayo, wapo watu ambao wamefuata usafirishaji kama ajira. Wakitambua kwamba hii ni kazi kama kazi zingine. Lakini wapo ambao wamefuata usafirishaji ama pikipiki kama chombo cha starehe. Kwa hiyo wanatumia, mtu akitaka usafiri wa kwenda sehemu fulani, anaona yuko kwenye pikipiki, basi anatumia kama starehe, yani kama akiwa juu ya pikipiki, yani yeye ni furaha kwake. Kwa hiyo ataendesha jinsi anavyojisikia furaha kwake. Huyo hawezi akafanana na mtu ambaye ameingia kwenye pikipiki kufanya biashara. Hilo ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu, kuna wanaotumia pikipiki hizi kwa ajili ya uhalifu. Ni mara nyingi hao ndio wanaosababisha sana pikipiki kuonekana ni tatizo, hususan hapa katikati ya mji, kwa sababu akishafanya tukio na ile pikipiki, huwa yeye anaendesha rafu, kwa sababu anajitetea kwa wakati huo. Atapita katikati ya magari, atapita kwenye zebra, atapita kwenye taa bila kuangalia chochote. Kwa hiyo mara nyingi hao ndio wanaosababisha pikipiki kuonekana kwamba ni tatizo. Lakini kama sisi wenyewe tunatoa pia elimu za kuweza kudhibiti watu wa design hiyo.